Wa maji tiririka shule ya sekondari ya Ileje kwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021 Luteni Josephine Paul Mwampashi. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021. Historia fupi ya mradi. Mradi wa maji tiririka kwa ajili ya kujikinga na Uviko 19 katika shule ya sekondari ya Ileje ulianza kutekelezwa mwezi Julai 2021 na umekamilika mwezi Septemba 2021. Lengo la mradi: kupambana na maambukizi ya virusi vya Uviko 19 kupitia unawaji wa mikono kwa kutumia maji tiririka. Aidha, mradi huu umejengwa chini ya usimamizi wa ofisi ya meneja wa RUWASA wilaya ya Ileje. Kukamilika kwake kumewezesha jamii ya watu 760 wa shule ya sekondari ya Ileje kuchukua tahadhari ya maambukizi ya Uviko 19 kwa kunawa maji tiririka. Wanafunzi 719, walimu 30 na watumishi wasio walimu 11. Utekelezaji. Ofisi ya RUWASA wilaya kwa kutambua umuhimu wa suala hili ilishirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo ili kufanikisha kazi hii. Baada ya kushirikisha wadau, mmoja wa wadau ndugu Lazaro Ngonyani mwenye anwani ya SLP 156 Mbeya alikubali kugharimia utekelezaji wa mradi huu. Aidha, mdau huyu aliomba ofisi ya RUWASA Ileje isaidie kusimamia kazi ya ufungaji wa mfumo huu kwa ubora unaotakiwa. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 1,750,000 hadi kukamilika kwake. Uwezo wa mfumo wa maji tiririka uliofungwa unaweza kuhudumia watu 8 kwa wakati mmoja. Manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu baada ya kukamilika kwake ni kama ifuatavyo. Namba moja ni kuwezesha jamii ya watu 760 wa shule ya sekondari Ileje kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Namba mbili, kuepukana na magonjwa yanayotokana na ulaji wa vitu bila kunawa mikono. Hitimisho. Hadi sasa mradi huu umekamilika na uko tayari kwa ajili ya uzinduzi ili uanze kutumika rasmi. Ni sisi wanajamii ya shule ya sekondari Ileje.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, nafikiri umejionea wewe mwenyewe. Sasa ni muda muafaka ufanye zoezi hili la kutuzindulia huu mradi wetu. Tunashukuru sana, karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Wanafunzi oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kuzindua mfumo huu wa maji tiririka ambao umetengenezwa na mdau, na sasa tuna uzindua leo kwa ajili ya kuwakabidhi kwa ajili ya kuanza kutumia. Tumeona utaalamu uliotumika hapo, na hii tunaendelea kusisitizwa kunawa na maji tiririka tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, ikiwa ni maelekezo kutoka Wizara ya Afya kwamba tuwe tunanawa na maji tiririka ili kuendelea kuchukua tahadhari. Hivyo basi tunaendelea kusisitiza walimu na wanafunzi ambao tutakuwa tunatumia mfumo huu tuzingatie unawaji wa mikono, na kama vifaa vitakuwa vinakwisha basi vinunuliwe kwa wakati, maana hapa kunaweza kukawa sabuni imeisha, watu wakawa wananawa tu maji bila kuwa na sabuni. Kwa hiyo tuwe tunaendelea kuhudumia mfumo huu ili tuendelee kupata huduma hiyo, na wanafunzi tusipuuze, tusidharau, kwa sababu Uviko 19 upo na unaendelea kutesa taifa letu, lakini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ni vyema tukachukua tahadhari zinazotolewa na Wizara ya Afya, ikiwa ni pamoja na kunawa na maji tiririka. Lakini kwa sababu mradi huu tayari uko chini ya RUWASA, kwa hiyo tuendelee kuutunza na kupitia mara kwa mara, ili kama kutatokea shida yoyote basi tuweze kurekebisha mapema. Na Mwenge wa Uhuru unaagiza ili kuendelea kuboresha mfumo huo, basi tutafute namna ya kufunika hapo juu, kwa sababu hapa pana jua na hii ni mifumo, ili isichakae mapema. Ni vyema tukatengeneza kama kibanda ili ukawa haupati jua la moja kwa moja, ili kuweza kudumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo linawezekana kufanyika chini ya RUWASA. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru unaagiza hilo lifanyike ili kuendelea kutunza mfumo huu na kuendelea kutoa huduma kwa wanafunzi pamoja na walimu. Lakini sio kwamba katika sehemu za umma tu.
Desturi hii ya kunawa na maji tiririka hata manyumbani, na sio kwa ajili ya kujikinga na uviko 19 tu, kwa sababu tulikuwa tuna desturi kunawa mikono ni lazima uwe unakula. Sio kweli, kwa sababu tunaweza tukawa tumeshika vitu vingi, tumetoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuwe tuna desturi ya kunawa mikono yetu muda wote na kutakasa mikono yetu muda wote, ili kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia na magonjwa mengine yanayoweza kuwa yakasababishwa na uchafu. Kwa hiyo ni chachu kwetu, tuendelee kuchukua tahadhari hata na katika kaya zetu tunakoishi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo litekelezwe ili kuendelea kutunza mfumo huu na kutoa huduma kwa wanafunzi na walimu na wageni wengine, wazazi watakaokuwa wanakuja kupata huduma katika shule hii. Na Mwenge wa Uhuru unazindua mfumo huu wa maji tiririka.
Matawi juu, piga kelele. Haya, asante sana. Anafungua sasa. Bango limeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, mradi wa maji tiririka shule ya sekondari Ileje umekaguliwa na Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Taifa, tarehe 18 mwezi wa 9 2021. Mwenge oye! Asante sana.
Wanafunzi oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge maalum, nikushukuru wewe kwa kuja kutuzindulia mradi wetu huu wa maji tiririka, lakini pia niseme tumepokea maelekezo yako na tuko tayari kutekeleza haraka iwezekanavyo na kwa wakati. Sasa tunaelekea kwenye mradi mwingine.